Habari za wakati huu, bila shaka uko vyema hapo ulipo. Karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshikemshike Viwanjani, na kama ilivyo ada tunakuwa tukijadili mada mbalimbali, lakini leo hii tuko na mada moto ambayo inahusiana na uwepo wa bakshish, namna ambavyo inachangia kwenye soka hili la Tanzania. Mimi naitwa Fatma Abdul Chikawe, niko na wachambuzi wangu hapa Jesse Mukami pamoja na Ally Kamwe. Bila shaka mmekuwa na weekend nzuri, weekend njema
Naam, weekend yetu ilikuwa ni murua, tunamshukuru Mungu.
nzuri zaidi. Bakshish, ukisikia neno bakshish, motisha, kitu gani kinakujia haraka haraka akilini mwako Jesse?
Bakshish. Ni kwamba kama nimefanya kitu kizuri, mtu amekipenda huko,
Kwa kitu kingine.
ananipa kitu kimoja hapo.
Mbona umeweka yes? Ni hela tu au?
Hela, whatever ambacho kitachopewa lazima unahisi kina thamani financially, hata kama ukipewa mkungu wa ndizi au upewe nini, lakini the easiest thing ambacho kinakuwa transferable ni hela.
Okay.
Kwa hiyo kama nimefanya kitu kizuri, mtu anakuja anakuzawadia nje ya masuala ya mikataba na nini, it's just kwamba umemfurahisha, whether ni mshabiki, anakuja na ana top up hapo kitu, anaonyesha furaha yake.
Hela.
Kwa hiyo ndio neno nalolipata. Zamani kwa kuna takrima ambao kuna muda wakataka kusema kana kwamba eti ni rushwa.
Ni rushwa na rushwa fulani hivi.
Lakini siku hizi naona watu kwenye nyanja ya michezo sio rushwa, inaonekana ni just inakubalika.
Inaitwa bakshishi.
Bakshishi imebadilishwa jina ili kuondoa ukakasi kidogo ambao kwa sasa hivi sio jambo baya.
Utofauti wa hizi bakshishi zile ambazo anapewa mmoja mmoja na zile ambazo zinaahidiwa kwamba kuelekea kwenye mechi fulani mkishinda, au ile labda wewe umenifurahisha beki, utofauti wake ni upi Ali?
Utofauti zile za pamoja zinakuwa ni ahadi ya timu. Mfano, na ni kazi ya timu kwa pamoja.
Okay.
Mkipata matokeo dhidi ya timu fulani basi tutakuwa tuna kiwango fulani. Aidha ni hela tunawapa au kama kuna let's say akatoka zawadi kama kipindi cha timu ya taifa, mkipewa viwanja, mkipewa nyumba, ni kile ambacho mtu anahitaji kama timu.
Kwa ni bonus hiyo inakuwa.
Yes.
Lakini hii ya mtu mmoja ni umemfurahishaje huyo mtu ambaye umefanya hiyo kazi. Kama ni striker umefunga magoli, umeassist kiungo au beki umeweza kama vizuri au kipa umedaka vizuri. Ile mtu mmoja ulivyomkosha mtu bosi ambaye anataka kukupa hicho kitu, basi inakuwa ni zawadi yako binafsi. Sasa kwenye kuigawanya ndio huwa kuna utata kidogo.
Utata. Yes, kuna wachezaji kiukweli wamenufaika sana na hizi motisha ama hizi zawadi na hizi bakshishi kwenye soka letu la Tanzania. Na miongoni mwa wachezaji hao huwezi ukamwacha mtu kama Emmanuel Arnold Okwi. Kuna wakati hapa aking'ara unasema leo Okwi leo sijui yani analala na bei gani huko nyumbani kwake.
Yes. Na huko alikuwa anachagua mwezi wa kutengeneza akaunti yake.
Hela.
Yaani anajua kuna mshahara wangu mwisho wa mwezi, lakini kuna mechi za kutengeneza maisha yangu kwenye mwezi huu. Kwa hiyo alikuwa na hizo mechi, ana select. Maana kuna kipindi kazuka hapa test kwamba okay, anachagua mechi ya kucheza vizuri.
Ya kucheza vizuri, yes.
Kumbe alikuwa na selection ya mechi gani ambazo attention ya watu iko.
Ni kubwa. Yeah.
Then nakwenda kuperform pale kwa ajili akijua kuna return baadaye.
Baadaye. Amisi Tambwe ni mchezaji wa timu ya soka ya taifa ya Burundi ambaye naye pia amepita hapa Tanzania na kucheza kwenye ligi kuu akiwa na jezi za watani wa jadi, na maanisha Simba na Yanga. Tupo naye hapa kwenye line ya simu. Amisi Tambwe, pengine ungetuambia ni kitu gani hasa wewe unakimisi kwenye soka la Tanzania?
Vingi tu, ni vingi unajua, kwanza ni sehemu yenye nilikuwa nishazoea ligi ya Kibongo, unaona.
Unafikiri soka la Tanzania lina mchango kiasi gani? Yaani kwa kuwa unaliona soka la Tanzania lina mchango kwa kiasi gani katika maisha yako ya kawaida ambayo unaishi hapo Burundi?
Ile sauti tumetolewa. Hatujui. Haisikiki.
Kwanza mimi unajua nani, ukiwa unachezea timu kama Simba na Yanga ni timu kubwa sana Afrika hapa tunajua. Alafu vile vile kama for example, kwanza ukifanya vizuri uwanjani huwa mara nyingi unakuwa wale kuna mishimo mishimo fulani pembeni pembeni inakuwa nakusaidia inakupata, umefanya vizuri jamaa, umefanya vizuri, chukua hii nini, vitu kama hivyo, unaona. Hivyo ni vitu vingi sana mtu anaanza kuwa na misi Tanzania.
Wakati unaichezea Simba, tuanzie na wakati unaichezea Simba, kuna siku ushai kupokea zawadi mfano yoyote labda ya fedha au kitu ambacho hukuwahi kufikiria kwamba utakuja kupata katika maisha yako?
Kwa wakati niko Simba kwanza nakumbuka wakati nafika, yani watu wengi walikuwa watarajii kama naweza nikafanya vitu vizuri, kwa sababu wakati naingia nchini humo niliingia kimya kimya, sikuingiaga vile vya kupambiana pambiana eti mshambuliaji na hivi, hapana, mimi niingia kimya kimya. Sasa kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajua kama sitafanya vizuri, lakini Mungu alisaidiaga nikafanya vizuri.
Alafu kuna kitu kimoja hivi, wakati nafika hapo kuna mwanachama mmoja hivi wa Simba, tena mtu mkubwa mkubwa tu hapo, kiongozi tu.
Okay.
Sasa kwa hiyo yeye alikuwa ananunua goli moja $100, unaona. Sasa hiyo ni kitu kinye kilikuwa kinanipatia motisha sana hicho. Sio huyo tu pekee, na wengine nilikuwa nikifanya vizuri, napita mitaani hivi, wanakutana wananipatia hela, vitu kama hivyo, unaona. Yani vinaleta motisha, vinaletea nguvu hadi vinaletea nguvu mpaka najituma mechi zingine.
Tukianzia hapo hapo, kwanza kwa mtu ambaye alikuwa ananunua goli moja kwa $100, wewe alishanunua ya kwako mangapi?
Najua kuna mechi wakati nafika Simba, mechi ya kwanza sikufunga na ya pili sikufunga, ya tatu nilikuja kufunga kama hat-trick hivi, nilikuja kufunga goli 4, unaona. Sasa alikuja akanikuta nyumbani, akaniambia bwana, toka leo goli lako limoja nitakuwa nanunua nani $100, unaona. Sasa wakati huo nafunga nilikuwa nishafikisha kama goli 9 kama 10 hivi, 10 9 hivi.
Okay.
Akanipa hiyo hela, lakini mechi za kufuata akaona huyu jamaa mbona anafunga funga hivi. Toka hiyo siku akurudi kunipa tena hiyo hela, lakini ni kawaida tu, lakini
Na kwa hawa wadau wa mtaani, mashabiki tu hivyo wakikuona, kwa namna ambavyo walikuwa wanakuzawadia, ni zawadi gani ambayo huwezi kuisahau?
walikuwa wananipatia tu. Unajua mtu hata kama akupatii hela, akikuonesha moyo tu kama anapenda jinsi unavyocheza, hiyo na yenyewe pia inaleta sura fulani, sura nzuri, inaletea roho mzuri kuona kama Watanzania wana roho ya upendo, unaona, kwa watu wanafanya vizuri, unaona. Pia nilikuwa napewa vitu tena mitaani tu, napewa, nakutana na mwanachama fulani wote, nakutana na kupatia 100,000, 200,000. Hiyo yote ni vitu venye nilikuwa na faidi sana Tanzania, na nilikuwa napewa kutokana na gisi nafanya vizuri.
Na huku Yanga wakati unacheza? Yanga huku wakati unacheza, zawadi gani nono ya fedha umeipata?
Yanga nipata vitu vingi sana, nipata vitu vingi sana, sitaki kudanganya, nipata vitu vingi sana, nisitosahau maishani mwangu. Wakati naingia Yanga, nilifika Yanga nilikuwa sijuani na kiongozi yoyote, unaona.
Okay.
Sasa kuna mchezaji fulani, sitaki, kuna mchezaji fulani Niyonzima, nimseme tu. Alikuwa Niyonzima, mara ya kwanza ilikuwa Niyonzima. Nikaona anakuja ananiambia hivi, kuna kiongozi alinipa hela nipatie, unaona? Yaani alinipa ya kwangu na akanipa ya kwangu eti nikupatie. Mimi nilikuwa simjui, akanipatia kama ni 400,000 hivyo siku kama sisahau vitu kama hivyo.
Okay.
Poa, nikashukuru. Alafu siku nyingine tuko naenda mikoani tu hivi, nikaona Cannavaro anakuja ananiambia bwana, kuna bosi ananiambia nikupatie 200,000 na kutumia kwenye simu yako, unaona? Alafu kuna vingi vingine, kwa sababu nakumbuka wakati nicheze na Simba, mechi yote ya Simba ilikuwa nifunga, nilikuwa narudi nyumbani na milioni 2, 2.5 hadi 3. Unaona, sivyo vyote ni vitu vyenye nimepata Yanga, yani vya za
Yeah. Nikikuuliza kwa mchezaji gani ambaye sasa hivi kwenye soka la Tanzania anakuvutia na unatamani angalau siku moja labda ungekuwa na uwezo umzawadie?
Mchezaji timu gani?
Timu yoyote ile.
Timu yoyote? Unajua nini? Siwezi sema timu nyingine, siwezi sema timu nyingine sababu naweza nikasema timu yangu yenye nilikuwa nacheza ndani kwa sababu ndio timu nimezoea, nimeona. Ongelea ingine timu nitakuwa nadanganya kwa sababu sijacheza nao au wengine.
Okay, haya tuzitaje hizi Simba na Yanga sasa.
Kwa sasa hivi naweza nikatajia Yanga kwa sababu Simba naweza nikataja sababu naweza nikataja Simba kutokana na wale wenye tucheza nao, kama wapo nitawataja.
Na kwa Yanga haya.
Kuanzia Simba, naanzia Simba wakati huyo, lakini naanzia Simba wakati huyo nilikuwa na Jonas Mkude pale, nilikuwa na wengine, kuna mchezaji alikuwa anaitwa nani, Singano.
Okay. Ndio, ambaye sasa hivi uko TP Mazembe.
Singano pamoja na Kiemba, kwa sababu ni hao ni wa nani, ni wa midfield wenyewe walikuwa wanigabulia, yani walikuwa wanipatia kusahani, mimi namalizia vitu kama hivyo, no. Yani walikuwa wachezaji wazuri.
Okay.
Yeah.
Na kwa Yanga?
Kwenda Yanga ni wengi kwa sababu nilicheza nao miaka mingi sana, nilicheza nao karibu miaka 5 tuko pamoja, ni wengi. Yani naweza anzia kwa Haruna Niyonzima, Naanza enda kwa Mbuyu Twite, Juma Abduli alinipatia magoli mengi sana, ilikuwa wakati huo Msuva pia, unaona, na Papi, na tena na Papi Shishimbi, unaona, alafu na nani tuone nani, hata hao wenyewe tu wanatosha, sababu ni wengi, sababu Yanga nicheza miaka mingi, ni wengi wapo wanapatia mapatia magoli sana.
Okay. Cha mwisho una nini hasa cha kuambia wanachama, wapenzi na mashabiki wa soka la Tanzania kwa ujumla?
Mimi naweza kuwaambia tu kikubwa kwanza, kutokana na nani ligi ya kibongo jinsi ilivyo. Ligi ya kibongo kwanza hapa Afrika yetu ni ligi yenye inajulikana na ni ligi ngumu sana, unaona. Sasa kitu naweza washauria mashabiki, kitu kimoja mimi chenye nilikuwa sipendi mimi maishani mwangu, unajua wakati niko Simba ulikuwa ukiona mshabiki wa Simba anazomea mchezaji wa Simba, hiyo ni vitu vyenyewe haviridhishi, unaona.
Okay.
Wewe mshabiki wa Simba usizomee nani mchezaji wako, kwa sababu unakuwa unamkata nguvu. Afadhali timu pinzani ndo wamzomee, unaona. Sio kwa Simba tu, hata kwa Yanga pia. Wewe mshabiki wa Yanga, nipatie nguvu mimi, nipigie makofi, unaona. Hata kama nikifanya vibaya, nipigie makofi ili nijishtue mimi mwenyewe, ili nijiongezee nguvu, unitoe yani mwa ile hali yenye nilikuwa nilishapotea. Sio nifanye vibaya wewe mshabiki wangu afu uanze kunizomea, unaona. Hicho kitu kiko bongo sana, unaona.
Yeah.
Mimi nacheza Yanga, wewe mshabiki wa Yanga, kwa nini sasa wewe unizomee uwanjani? Afadhali anizomee mwingine mshabiki wa ingine timu, hapana wewe mshabiki wangu wa timu yangu. Unaona, hicho kitu kweli waviache hivyo vitu.
Sawa. Shukrani sana Amisi Tambwe. Hiki cha mwisho alichozungumza kimetoka moyoni. Unajua mtu akizungumza kitu cha moyoni una kifeel. Wewe shabiki wa Yanga, kwa nini unizomee mimi mchezaji wa Yanga?
Lakini
Hata kama nimeharibu, kwa nini unizomee?
Lakini kwa bahati mbaya hakipo Bongo tu. Kipo duniani.
Nipo yeah, nataka kusema kipo duniani.
Yes, kipo duniani.
Yaani hata ukija uende Ulaya, waulize wachezaji wa Barcelona, wachezaji wa Madrid, wanazomewa sana.
Kipo duniani.
Wanazomea sana.
Ukiharibu wanazomewa na
Turudi kule kwenye ile dola 100 100. Kaona anafunga, akasema hizi dola 100 zangu zitaisha.
Hata mbona unafunga sana?
Mbona unafunga sana?
Na hii Fatma ndo inakuonyesha kwa nini wachezaji wengi wa kimataifa, hasa wa kimataifa, ukiwa unafanya nao interview, asilimia kubwa wanakwambia Tanzania ni nyumbani kwangu kwa pili.
Kwa pili, yes.
Wengi wanapasema kwamba hapa ni nyumbani kwangu kwa pili.
Tambwe, Tanzania imempa mke, imempa mtoto pia.
Yes. Imempa mke na mtoto, yes.
Na familia, yani maana yake
Na familia pia amepata
Yeah, hiyo
unazungumzia hivyo.
hapa hapa.
Tanzania.
Unajua, unaweza ukajiuliza kitu gani kinawavutia wachezaji wengi hawa kutoka hizi nchi Afrika Mashariki, hata Afrika Mashariki na Kati, na
Hapa.
Yes.
tunaendelea kusogea sasa hivi kuja kucheza mpira kwetu. Mara nyingi ziko sababu tofauti tofauti. Kuna watu wanaweza kuvutiwa kwenda kwenye ligi kwa ajili ya kupata platform ya kusogea zaidi. Of course, unaweza kwenda Afrika Kusini, kwenda Misri, hata Kongo, platform ya Mazembe inasogeza kuonekana zaidi. Lakini unakuja kuwa surprised, mchezaji anavutiwa sana kuja Tanzania. Akishakuja
Kuondoka ni
Kutoka ni
kuondoka na kuwa na mtihani.
mtihani.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivi ambavyo Hamisa anavizungumza. Yaani ndani ya dakika 90 anaweza kupata mshahara wa mtu.
Anakwambia mechi za Simba na Yanga, yani ana uhakika anarudi nyumbani na milioni 2.
anaondoka na milioni 2.
Milioni 2,
Sio jambo dogo jua kwa siku moja.
Yeah.
Sio siku, yaani dakika
Dakika 90, dakika
Dakika 90 tu zile.
90.
90 mtu anatoka pale obviously, na kuondoka itakuwa ni ngumu, na hata anavyosema ile appreciation, anavyosema ambayo ameita upendo, lakini ni appreciation.
Upendo kwa Tanzania.
It means ndo msumeno ukatao kuwili.
Yes.
Yani fanya vizuri, tutakushabikia sana, watu watatoa sana kabisa.
Tufurahishe na sisi tukufurahishe.
Alafu ndio hiyo ukiudhi, ukiharibu
Ukiudhi sasa, ukizingua, na sisi pia tunakuzingua. Lakini kwa siku za hivi karibuni, Juma K Juma, golikipa wa KMC na timu ya soka ya taifa Tanzania, yeye amenufaika na hizi bakshish ama motisha hizi za fedha. Shilingi milioni 10 alikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na yeye alipewa zawadi kipindi ambacho ndo kwanza anarejea kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu, alikosekana kwenye hii timu. Juma K Juma, pengine ungetuambia ni mafanikio yapi ambayo wewe binafsi unajivunia kuyapata kutokana na kucheza kwako kwenye soka hili la nyumbani la Tanzania?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema namshukuru Mungu tu nimeweza kufahamika na sehemu nyingi nikienda naweza kupata msaada kirahisi kama hospitali, polisi, kwenye huduma za kijamii napata msaada kwa sababu nafahamika kupitia mpira. Ndio mafanikio makubwa ambayo naweza nikasema namshukuru Mungu.
Ishawahi kutokea siku umeenda eneo fulani hivi na eneo ambalo pengine wewe ni mgeni, lakini una jambo ambalo unahitaji ulitatue, ila kutokana tu na mtu kukuona anasema ah, huyu Juma Kaseja, wala hauhitaji kutumia kitu chochote, jambo hili tunalimaliza sisi. Ishawahi kutokea?
Mara nyingi sana, na ndio maana nimesema namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa nikipata msaada sehemu nyingi. Nimekwambia hospitali, nimekwambia kwenye benki, polisi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu ya mchezo wa mpira ndio unanifanya niweze kupata msaada kirahisi, kwa sababu nimeweza kujitangaza na watu kunifahamu kupitia mpira. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kupitia mpira najulikana sehemu nyingi sana, nimeweza kupata msaada kirahisi zaidi.
Tofauti na ajira nyingine, soka pia ni ajira. Ajira hii inasemekana kwamba mchezaji anaweza akaishi pasi na kutegemea mshahara wake, yani kwa mwezi mzima akaishi kupitia tu pesa za wadau fulani. Amekuona labda leo Juma amedaka vizuri sana, naamua na kutumia pesa. Hili lina ukweli?
Ni kweli, lakini lipo kwa baadhi ya timu. Mimi nadhani ambao wanacheza Simba na Yanga au waliowahi kucheza Simba na Yanga ndio mazingira hayo wamekutana nayo. Lakini siamini kama hizi timu zingine zina mazingira haya. Lakini bahati nzuri mimi nimecheza timu zote mbili, mazingira hayo nimewahi kukutana nayo tu mara nyingi. Unapokuwa unacheza vizuri na timu yako kushinda, basi unakuwa unapata zawadi nyingi ambazo watu wanakuwa wanakuahidi kabla ya mchezo, na pale ambapo utafanya vizuri basi wanatimiza ahadi zao. Kwa hiyo mimi naamini kwa wachezaji ambao wanacheza Yanga na Simba vitu hivyo ni vya kawaida kwa upande wao.
Zawadi gani? Kama wewe binafsi, zawadi gani kubwa ambayo umewahi kuipokea ukiwa unaichezea Simba? Tuanzie na Simba.
Ni zawadi nyingi tu, nishawahi kuahidiwa pesa na nikaa napata, nishawahi kuahidiwa viatu, gloves, jezi, simu na nikaa napata. Kwa hiyo nashukuru, na hata Yanga nilishawahi kupata zawadi.
Na Yanga pia? Okay. KMC, wakati unaichezea KMC hivi karibuni tu ukiwa umeitwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, mkuu wa mkoa alivutika na kile ambacho ulikifanya na akaamua kuzawadia shilingi milioni 10. Kwanza ulitarajia baada ya mechi pengine ungepata zawadi nono kama hiyo kwa siku moja tu milioni 10?
Hapana, mimi sikutarajia, kwa sababu kwanza kucheza ni wajibu wangu na kufanya vizuri pia ni wajibu wangu. Kwa hiyo mimi nadhani yeye alifarijika kwa kile alichokifanya, kwa sababu nilikuwa napigania taifa. Na hata wakati anaandika kwenye mtandao wake wa kijamii kuwa atanizawadia zawadi, mimi sikuona kuwa ni rafiki yangu ndio alikuja kunionyesha ile posti yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikutegemea, lakini namshukuru kwa sababu alinipatia zawadi na ni pesa nyingi kwa maisha sasa, na namshukuru Mungu kwa sababu sikuitumia peke yangu, tulitumia watu wengi, gawana na wachezaji wenzangu pia na benchi la ufundi.
Lakini zawadi ilikuwa ya kwako, ila ukaamua kugawana na wenzako.
Ya, zawadi ilikuwa ni ya kwangu, alisema yeye alipendezewa sana na performance ambayo nilionyesha mimi, akanipa zawadi mimi, lakini mimi nikaona ni vizuri au ni jambo la busara kuwagawia japo kidogo benchi la ufundi na wachezaji wenzangu, kwa sababu wao walifanya kazi yao za kufunga penalti na mimi nikafanya kazi yangu ya kuokoa. Kwa hiyo nadhani watu wote wawili tulikuwa tunastahili kupata, lakini yeye ndio alikuwa amechagua mchezaji bora wa mechi ile ambayo ilicheza.
Pengine milioni 10 uliopewa ndo ikawa pesa kubwa zaidi kuwahi kuzawadiwa kwa siku moja.
Ya, ni kweli. Ni kweli milioni 10 ndio pesa kubwa niliwahi kuzawadiwa kwa mara moja katika mchezo wa mpira.
Okay. Lakini wewe unasema kwamba sana wadau wako kwenye hizi timu za Simba na Yanga, ila umezawadiwa pesa hiyo kubwa ukiwa na KMC. Kwa hiyo hii inamaanisha lolote linawezekana kwenye soka la Tanzania ukiwa na timu yoyote, ili mradi tu uonyeshe kiwango.
Chochote kinawezekana, lakini mimi nadhani alijitokeza na kuweza kunizawadia pesa ile ni kwa sababu tulikuwa tunacheza timu ya taifa Tanzania na timu ya taifa ya Burundi, lakini siamini kama angeweza kuwa na mapenzi ya dhati na makubwa kama ingekuwa anacheza KMC labda na Namungo au KMC na Kagera, sidhani kama lingetokea hilo. Kwa hiyo mimi nadhani kilimpendezewa ni kwa sababu nilikuwa nacheza timu ya taifa Tanzania na timu ya taifa ya Burundi.
Lakini hivi karibuni KMC imepewa milioni 20 baada ya kushinda dhidi ya Yanga.
Tumepewa, alituahidi kabla ya mchezo alisema kama mtafanikiwa kuwafunga Yanga nitawazawadia milioni 20, na tunashukuru Mungu baada ya mechi alitupatia zawadi hiyo.
Okay.
Ndio.
Haya.
Pamoja na hayo yote, soka la Tanzania limekuwa na wachezaji wengi wa kigeni kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ambao wanacheza hapa. Namba ambayo ni tofauti kidogo na idadi ya Watanzania ambao wanacheza kwenye hizi timu za Afrika Mashariki. Yawezekana hizi bakshish ni moja ya mambo ambayo wanafanya wachezaji wengi wa Afrika Mashariki waje kucheza hapa Tanzania.
Mimi nadhani kuna baadhi ya nchi tumekuwa tukiwashinda kwa malipo. Nadhani watu kama Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya, Tanzania wamekuwa wakilipa vizuri, na imekuwa ni kasumba ya wachezaji wengi ambao wanatoka nje wanalipwa zaidi kuliko wachezaji wa ndani. Sasa siamini kama wao wanakuwa ni bora zaidi sana kuliko sisi katika maeneo yote, lakini umekuwa ndio utaratibu wa viongozi kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nasema wanaleta changamoto kwa ushindani. Kwa hiyo naona katika mpira ni jambo la kawaida.
Okay. Tuchukulie mfano wewe ni kiongozi sasa hivi au mdau, una hela yako na unataka kumzawadia mchezaji yoyote kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mpaka kufikia hapa ligi ambapo imesimama, ni nani ambaye ulikuwa unatamani umzawadie?
Mimi ningejizawadia mwenyewe kwa sababu wale nacheza na mnajiamini na performance nzuri na uwezo mkubwa wa kucheza mpira.
Lakini Juma, si ulikuwa majeruhi kidogo?
Majeruhi hawezi kunifanya kuniondolea ubora wangu kwa sababu majeruhi yanakuja na yanaondoka na bado nacheza. Kwa hiyo kama kungetokea zawadi kubwa ya kujizawadia, basi ningejizawadia mwenyewe.
Juma ana vidalili vya ubahili bahili. Yaani kaing'ang'ania hela. Wewe umpe mtu, yaani wewe unajitaja wewe, yaani mpe mtu. Tutakuja kujadili hili maana kuna mengi yanasemwa kutokana na ile milioni 10 ambayo alikuwa amepewa.
Napata, yeah.
Mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe, niko na Ally Kamwe pamoja na Jesse Mukami, tutarejea. Karibu sana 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 katika Mshikemshike Viwanjani. Mada moto kuu hapa ni uwepo wa bakshishi katika kunogesha hili soka la Tanzania. Naitwa Fatma Abdalla Chikawe, wachambuzi wangu ni Ally Kamwe pamoja na Jesse Mukami. Tulikuwa tunamsikiliza hapa Juma Kaseja wakati anazungumzia kuhusiana na yale ambayo yeye amenufaika nayo kwenye soka la Tanzania, lakini dalili zinaonyesha Juma kama na ubahili ubahili fulani hivi yani.
Mtoto.
Yani unaambiwa wewe umzawadie mtu, lakini anawaza kwamba nitajipa mimi mwenyewe, au ndio miongoni mwa kujiona lazima ujipe thamani kwamba mimi ni bora. Sio, umeelewa? Wakati mwingine kabla hujamtazama mtu mwingine, jitazame wewe, jithamini wewe kwanza na ile kazi yako unayoifanya. Jesse, kwa nini unitajie mchambuzi bora ni Ally Kamwe wakati mwenyewe pia ni mchambuzi, unaweza ukajisifu?
Unajua bana ya mambo. Mara nyingi kuna msemo mwingine anasema sifa upewe na wengine. Yaani usijisifie wewe kwanza, kipimo chako proper kiwe judged based on wengine wanakutizamaje. Kwa sababu self evaluation katika issue ngumu ni hiyo. Anyway, kwa hiyo kuna hilo, kuna mmoja labda alikuwa anajaribu kuepuka kuweka mgogoro based kuonyesha upendeleo, lakini sawa utajikubali inward kumtaja mwingine lakini kwamba ni mzuri pia sio mbaya, inaweza kuonyesha unyenyekevu, inaonyesha pia huna roho ya kinini. Wewe mwenyewe umeona umehisi kwamba eti ana ubairi, lakini based on that quote just before that kwamba anasikika kabisa ni mtu ambaye anajua hela bana Juma Kaseja. Kwa hiyo something like that mimi namuelewa inawe kujikubali, lakini I'm sure Kaseja katika maisha yake yote haya yaliyopita ya mpira na akacheza for a very long time, kwa sema kwamba hana kabisa mtu ambaye anamkubali to that extent akumpa hiyo, inakuwa ni ngumu kidogo kuamini.
Okay. Haya bwana, wakati mwingine watu wananufaika na fedha pamoja na mambo mengine cha kwamba wananufaika na fedha kutoka mifukoni mwa wadau, lakini kwa Mwinyi Zahera, kocha ambaye amepita Yanga kama kocha mkuu, yeye ilikuwa tofauti kidogo. Baadhi ya watu walikuwa wanasema kwamba ama walikuwa wanamnukuu na kumripoti anatoa hela yake mfukoni, mara anawapa wachezaji, sijui mara anawazawadia kwa namna moja au kusaidia kama vile ambavyo anasema timu ilikuwa haina hela. Lakini swali linakuja hapa ni kwa namna gani utamaduni huu ambao Mwinyi Zahera yeye alikuwa akiufanya ukawa unaonekana ni mgeni kidogo hapa Tanzania. Coach Mwinyi.
Najua nani hakuna nani sheria, hakuna sheria ya kusema kama kocha fulani aruhusu kufanya kitu fulani. Ulaya wakati kuna siku moja Kocha anaweza akafurahi, anaambia wachezaji, haya basi mimi napenda twende kwanza wiki moja, si wote twende Ulaya, kuna baridi nyingi, kuna baridi nyingi. Kocha anaweza kaamua akasema, wachezaji wangu mimi nawapeleka Morocco, nawapeleka Misri, nawapeleka fasi fulani Dubai, na yeye nawapeleka Dubai wiki moja, analipa ndege ya watu wote na hoteli yake peke yake. Haikataziwe, hakuna sheria inakataa kusema kama kocha ana ruhusa ya kufurahisha wachezaji wake. Ile mimi nikafanya kitu chochote, watu wengi walisema kocha alikuwa anafanya hivi, anafanya hivi, anapatia wachezaji pesa, anafanya hivi, anafanya hivi. Bo, hakuna sheria yenyewe inasema kocha hawezi kufanya hivi, na wachezaji ndio walikuwa wanaenda wanasema sema. Amkusikia hata siku moja mie napita radio, napita magazeti ya kusema mie kocha Zahera nalipatia wachezaji pesa fulani, nalisaidia mchezaji fulani. Wachezaji wenyewe ndio walikuwa wanaenda wanasema ile mambo, sio mie, sio mie. Na kama ilitokea ile ni kwa kusema tu mimi mwenyewe nafurahi kwa kufanya kitu chochote kwa timu yangu, na nikaona kwa mie kufurahisha wachezaji wangu, naweza nikafanya ile wanaita geste mkifaransa. Ne, sio mie nalisema kwa mtu asema mie Zahera natoa hivi nafanya hivi, mpaka leo hii wachezaji wenyewe ndio walikuwa wanaelezea, viongozi wengine walikuwa mu staff technique ya Yanga ndio walikuwa wanasema angalia kocha alifanya hivi, alitusaidia hivi, na ile ikatangaziwa fasi yote. Ne hata kwanza nilikuwa nakasirika sana, kwa sababu gani mnasema mambo kama hii? Mambo ya pesa haiko mambo ya kwenda kusema kwa magazeti, haiko mambo ya kusema kwa nani. Bo, ile ni kitu ya kwangu mie, sio kitu maajabu, ni kitu ya kawaida. Nilikuwa napenda kufurahisha wachezaji wangu, sio kitu maajabu.
Tuambie, wakati upo Yanga na kabla ya kuondoka Yanga, ni kiasi gani cha fedha umewahi kutumia katika tu njia mojawapo ya kuwahamasisha wachezaji wako na hizi zawadi ndogo ndogo?
Mie naliwaambia tokea zamani, naliwaambia mie mambo ya pesa sipende kusumbulia mambo ya pesa, na siwezi sema kiasi gani na alitumia kwa nani ya kujaji. No, ile sio nani yangu ile, inakuwa sawa vile ukampatia mtu chakula unaanza kuambia watu, unaona naliwapatia chakula siku 10 natualisha nikawapatia chakula, ile haina vizuri. Ukipatia mtu chakula ni iko sawa vile unafanya kitu ya imani ya roho yako. Sasa wewe hawezi ambia mtu kwa kusema, hawezi ambia mtu kwa kusema kama huyu mtu analala mtu fulani, huyu jirani wangu kila siku ana umeme namlipia umeme, kila siku ana chakula nampa chakula.
Ihsani.
Ukaanza anza kwenda kuambia watu asema unasaidia mtu, Mwenyezi Mungu hawezi kufurahi.
Lakini bila shaka hapa Tanzania umeuona utamaduni wa baadhi ya watu kuwapongeza wachezaji. Mfano Yanga ameshinda, wanampongeza labda Shishimbi, hongera umefanya kazi nzuri, mwingine anamtumia pesa, Tigo Pesa. Huu utamaduni umeuona bila shaka.
Mie sijue ile mambo ya kusema kama wanapatia wachezaji. No, wachezaji huko na watu wengi warafiki, wiko na watu wengi, viongozi wengine wengi wanapenda wachezaji. Ule Ndama alikuwa na wachezaji wale wengi, Kevin huyu nani Kaseke, wachezaji wengi walikuwa na wakacheza vizuri, anawaita anawapatia pesa fulani, anampa pesa, anatumia fulani pesa wachezaji. Kuko kiongozi mwingine na namshukuru vile vile kufatana na swali yako, ule nani mzee Mashauri wa Yanga, mzee Mashauri nani mheshimiwa Mashauri, alikuwa kipindi ile utaona ananipigia simu kocha, basi na nani nafurahi sana, tuma manamba ya wachezaji wote, tuma namba ya wachezaji wote, ni watumie chochote. Utaona anawatumia 50 50, anatumia 50. Ile kuna viongozi wanafurahi na wachezaji wanawatumia kwa M-Pesa. Ile iko mambo ya wachezaji, ile iko mambo ya viongozi wenyewe na hamu na furaha na Yanga.
Utamaduni huu unaongeza motisha kwa kiasi gani ama umekusaidia wewe kwa kiasi gani katika kuipa Yanga mafanikio wakati huu ambao unaifundisha?
Motivation haikuye kwa nani? Kwa pesa. Mimi naweza kupatia mchezaji motivation bila kumlaka hata 1000, na ule mchezaji anaweza kufanya match moja ya maajabu, anaweza kucheza mechi ya maajabu bila kumlaka hata pesa 1000.
Na mie sikukuwa na ile nani ya kusema ni lake mchezaji fanya hivi, ukafanya hivi bwana utapata hivi, hakuna hata siku moja alilaka mchezaji. Motivation sio pesa. Wanaweza kukuaidia hata gari, wanakuaidia milioni fulani na ukafungwa na ukashindwa. Sababu gani? Sababu inaonesha kama sio pesa ndio inaleta motivation. Psikolojia ya mchezaji wakati uko nafanya pasi uwanjani, au ufanye pasi au wasema hii pasi nifai vizuri, watanipa milioni 6 huku nyuma tena nikawina. No, hakuna kitu yenye ina prove muonani mu psikolojia ya kusema kama ukalaga mchezaji atapata pesa awine. Hakuna, hakuna. Inakuwa tu ni bahati mliwalaga pesa na wanawina.
Wanawina, okay. Kuna taarifa kwamba unataka kurejea tena Tanzania kwenye moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu soka ya Tanzania bara. Ni kweli?
Mie sina ile taarifa. Mi sina ile taarifa ya kusema kama nani. Siaona nani wote nyenye na inanipigia simu kwa kusema kocha, tunapenda ukiwa ufundishe timu yetu hivi na hivi. Sina hata siku nani moja ya Tanzania, ya timu ya Tanzania yenye ilinipigia simu ile, mi sina ile taarifa.
Hauna taarifa. Mchezaji gani Yanga anakuvutia kwa sasa?
Unasema?
Mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia kwa sasa?
Wakati huyu nani mchezaji mwenye ananifurahisha sana mie ni nani Lamine Moro. Lamine Moro, Papi Chichimbi anapandisha tena live yake. Papi Chichimbi anapandisha live yake na ule Morrison, wachezaji watatu ule. Morrison mimi nilikuwa namjua tokea Kongo, hata kama tulisumulia kipindi mrefu sana na Florent Ibenge.
Shukran sana Coach Mwinyi Zahera. Wachezaji wake watatu hao. Chichimbi ambaye ni Chichimbi, sisi tumezoea kumuita hivyo, Morrison pamoja na Lamine Moro.
Lamine Moro, naam.
Yes. Huyu Mwinyi Zahera unajua ndio Waingereza walikuwa wanasema wana miss Jose Mourinho kwenye mpira wao. Na sisi yes.
Haishi kulalamika, haishi kuongea, Unaipata kutoka kwake.
Yaani kuna burudani fulani hivi kwenye ligi yetu ilikuwepo kutoka kwake. Yaani hii swali lomuuliza kwamba kuna timu inamfuatilia. Binafsi pia ningetamani kumuona tena Mwinyi kwenye mpira wetu.
Umeona anarudi tena Tanzania.
Kuna thamani fulani hivi aliongezea, watu wanakuwa wana shauku ya kujua mpira unaendeleaje kwa sababu ya Mwinyi Zahera kwenye comment zake.
Yeah.
Miongoni mwa kocha ambao walifanya vizuri, na nakumbuka niliwahi kuandika andiko likatembea kidogo mitandaoni, nilikuwa nauliza Mwinyi Zahera ni nani pale Yanga? Kwa sababu nilikuwa namuona anafanya kazi nyingi, alikuwa mlezi, alikuwa kocha, alikuwa mfadhili, na wakati pia akaingia kuwa miongoni mwa watu ambao wana sign kwenye masuala ya finance pia ya Yanga. Kwa hiyo alifanya kila kitu kwa ajili ya kuisaidia ile timu ikae katika mfumo ambao unaeleweka, na alifanikiwa kwa namna ambavyo Yanga perform msimu uliopita, alikuwa na result nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo binafsi pia ningependa kumuona akirejea kwenye ligi yetu kwa maana ya kuongeza brand ya ligi ambayo tunayo.
Na sio hicho tu, just kumalizia kwamba kwa timu ambao kama wanamtaka, amesema yeye anaweza akampa motisha mtu sio bila hata kumpa 1000 anavyomalizia 1000.
Moja.
Kwa hiyo inakujulisha kwamba capacity aliyokuwa nayo ya kuweza kudeal na watu ambao au teams ambazo tunajua sometimes zinaukata hela.
Okay.
Kwa hiyo na tuliona the way wachezaji walivyokuwa wana perform last season. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa nini other teams zimekuwa interested kumnani kumtaka.
Okay. Hivi karibuni kupitia Mshikemshike huu viwanjani tulifanya mahojiano na Bernard Morrison, mmoja kati ya wachezaji wa Yanga ambao kwa sasa ni ngumu kutaja wale washambuliaji wazuri kwenye soka la Tanzania. Yeye anasema utamaduni huu wa kupewa hizi bakshish ni mgeni kwake na haamini kile ambacho anakutana nacho kila baada ya mechi.
Haondoki tena.
Ni ngumu kusema kwamba huenda Morrison akaachana na ligi ya Tanzania.
I've been in DRC, in South Africa. I didn't see this thing.
Niliishi DRC na Afrika Kusini, lakini sijawahi kuona mashabiki wenye upendo kama hapa Tanzania.
My first game in Singida, after the game, the supporters welcomed me, and I was thinking they just want to take pictures with me.
Katika mchezo wangu wa kwanza mkoani Singida, baada ya mechi mashabiki waliniita na nilidhani wanataka nipige nao picha, lakini nikaona mmoja wao amenisogelea na akanipa shilingi 10,000.
This one comes, it gives 10,000, 5,000, 10,000, and I thought it was a joke, only for me to get into the dressing room and check the money, and I saw that it was around 300 to 500,000.
Mwingine akanipa 5,000, mara 10,000 tena, na nilifikiri ni utani. Hata hivyo nikaenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo na nilipozihesabu ilikuwa kama shilingi 300,000 mpaka 5 hivi, na sikujua thamani yake kwa sababu ilikuwa ni wiki yangu ya kwanza Tanzania.
I was so surprised, and I didn't know how much that 500,000 is because it was my first week.
Niliporudi hotelini nikaangalia ile fedha na kuhakikisha kuwa ilikuwa shilingi 500,000 na ushehe.
So when I came home, I checked the money, and it was very huge.
Hivyo nilifurahi sana kukutana na hilo na ikanifanya nisijihisi mpweke.
500,000 is a lot. So I was very happy to experience that, and it wasn't that alone.
Hata katika uwanja mkubwa baada ya mechi mashabiki wakanipa fedha, wanakupa huku wengine wanakusogelea na wanakupa mkono, na mara nyingine Huwa wanakufanyia vitu vya kushangaza.
Even in the big stadium, after the game, they give you money, they give you some of them, they stop you on the road.
Muda mwingine tukisafiri basi letu huwa linasimama kusalimiana na watu. Mara ya mwisho nilivyokwenda Namungo nilipewa kuku 4 na mashabiki. Hebu fikiria, mashabiki wanakusubiri barabarani wanakupa kuku.
Stand on the road waiting for you. When you get there, they give you chicken, goats.
Kiukweli nilishangaa sana. Pia sijazungumzia chakula, maana mara nyingine huwa nikitoka nje huwa wananipa chakula, hivyo mashabiki wananifanya nistaajabu.
I was so surprised. And not to talk about the food, when we go out there, they give you food, they give you things, you don't even buy anything. So with the supporters, they really amaze me.
Bernard Morrison na ushuhuda wa kile ambacho anaendelea kufurahia ama kunufaika kwenye soka la Tanzania. Tupo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwenye simu kwa sasa, na yeye kama mtu ambaye hivi karibuni tumeona akitoa milioni 10 kumzawadia Aishi Manula, Juma Kaseja, na sio vibaya pia tukasikia kutoka kwake. Mkuu wa mkoa, takwimu za haraka haraka kwenye ukanda huu Afrika Mashariki kwa sasa inaonekana Tanzania kuwa na wachezaji wengi kutoka ukanda huu wa CECAFA ukilinganisha na wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza Kenya, Burundi, Uganda na hata Rwanda. Vipi yawezekana hizi bakshishi za wadau zikawa ni sababu kwenye hilo?
Yako mambo matatu. Moja, mpira wetu umekuwa kwa kiwango cha kuwavutia Waafrika wote kuangalia mpira wa Tanzania,
Ndio.
jambo linalopelekea mtu yoyote yule aliyoko kwenye bara la Afrika kutamani kucheza katika timu mojawapo kati ya timu nne bora kwenye nchi yetu. Nikisema timu nne bora, maanake na Azam ipo.
Ndio.
Jambo la pili ni kwamba mpira wetu kwa sababu ya kupendwa na watu wengi, morali ya wachezaji inaongezwa na mchezaji namba 12 ambaye ni shabiki.
Ndio. Ndio.
Watanzania wamefika hatua ya kuonyesha hisia zao pale watu wanapofanya vizuri
Ndio.
na kumfanya mchezaji naye kuona umuhimu wa kujituma ili matokeo ya mafanikio yake kwenye uwanja yasiache mfuko wake ukiwa hauna kitu.
Ndio. Okay.
Kwa lugha nyingine ni kwamba morali haijaingia tu kwa wachezaji, maanake imekuja mpaka kwa mashabiki, na kwa mashabiki anaona ni furaha aliyoipata imempelekea kwenda kufanya tukio kama hilo.
Ndio.
Lakini la tatu ambao ni kubwa ni ushindani. Ushindani wa timu zetu unapelekea kujenga umoja mkubwa wa mashabiki wa timu fulani. Unafahamu hapa mjini kama timu moja ikishinda timu nyingine, kuna watu hata kula hawawezi, hata kulala nyumbani wanaogopa kwamba mashabiki wenzao wa timu pinzani wanaweza wakaja wakawagongea, kuwacheka kwenye mitandao, unaona moto unavyowaka.
Hapo unazungumzia Simba na Yanga sasa.
Kwa hiyo pale shabiki anapoona timu yake imefanya vizuri, anamfanya mpaka mchezaji naye afurahie kile alichokifanya uwanjani.
Ndio.
Na ndio maana umeona sasa hivi tunakwenda mpaka kwenye dau la ahadi ya kwamba mkishinda timu fulani kuna milioni 300, mkishinda timu fulani kuna milioni 200, mkishinda timu fulani kuna hiki. Maanake hiyo motisha inakuja na ushabiki kuwa mkubwa. Kwa maana kiwango cha ushabiki imekuwa kikubwa kiasi kwamba kinaleta faida kwa wachezaji.
Okay.
Lakini mwisho yote, amani yetu ndio imekuwa msingi wa michezo yote hii, aidha katika mashabiki wa ndani au watazamaji wa nje, na kuwafanya pia hata wale wageni wanaotaka kuja kucheza hapa kuona tofauti ya kucheza hapa ikoje na ukicheza nje. Kumbuka tu juzi kocha mpya wa Yanga alipokuja alishangaa umati wa watu unavyojaa kwenye uwanja wa Mkapa.
Ndio. Yes.
Maanake kwamba pamoja na kwamba ametoka kwenye nchi zilizoendelea, lakini hakutegemea kuona timu inaweza kuwa na mashabiki wengi kiasi ya kwamba uwanja wa Mkapa unakuwa mdogo. Kwa hiyo ndio hali ambayo inamfanya kila mmoja, aidha ni shabiki au ni mchezaji wa mpira wa ndani ya timu yetu au ni mchezaji wa mpira wa nje ya nchi yetu, kutamani kuja kuungana na vilabu vyetu kwa maana ya kuona morali, hamasa na pia mfuko kwa maana ya kiuchumi unakwenda vizuri.
Wewe kama wewe, ni kitu gani ambacho huwa kinakuvutia kiasi cha kwamba unasema mechi imemalizika au inakaribia kumalizika, nitaingia mfukoni, nitatoa kiasi fulani cha fedha, nataka kumpa mchezaji huyo?
Moja, mimi huwa napenda sana bidii ya mtu. Cha kwanza ni bidii ya mtu, yani uwezo wa mtu mwenyewe kuonyesha utofauti katikati ya wenzake.
Ndio.
Hilo ni jambo moja kubwa sana linalonivuta Sababu mwenyewe naishi kwenye maisha ya kuonyesha tofauti kati yangu na wenzangu.
Ndio. Ndio.
Kwa unapoona kuna mtu mwingine wa tofauti, huwa na mwadimaya na kutamani kumuunga mkono kwa hali na mali.
Mm. Mm.
Lakini la pili ni ile solidarity ya teamwork, ya kwamba unafika hatua unaiona timu inapambana kufa na kupona, yaani ule umoja wa kwamba liwalo na liwe lazima tushinde.
Mm. Mm.
Nakumbuka jambo ambalo sijawahi kuambia watu, tulipokwenda Cairo wakati tunacheza kati ya Kenya na Tanzania kwa maana ya Taifa Star AFCON, kipindi cha kwanza tumeongoza,
Ndio. AFCON. Mm. Mm.
nilikuwa nimekaa na waziri wa mambo ya nje wa Kenya.
Ndio.
Mimi huku moyoni naomba tusiwe kuomba kwa mfululizo kama kipindi kile, lakini kipindi cha pili waliporudisha na tukafungwa, nilishuka kuingia kwenye chumba kile cha kubadilisha nguo, wote tulibaki kukumbatiana na kulia, kwa sababu yani haikuwa kushindwa kwa Samatta wala kushindwa kwa Msuva wala kwa Taifa Star, yani niliona tumeshindwa wote kama taifa.
Mm. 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 Okay. Ndio. Mm.
Nachokiongelea hapa tu ni ile moyo wa kuwa na timu katika mapambano ya kutafuta ushindi.
Mm.
Kwa hiyo cha pili ni hicho, pale watu wanapokuwa na morali ya kufanya kazi kama timu, ya kwamba mimi peke yangu siwezi, lazima tufanye pamoja.
Mm. Mm. Ndio.
Hilo ndio jambo la pili ambalo nilifanya nitafute chochote kile kama sehemu ya kuunga mkono jitihada za teamwork.
Okay. Lakini sasa hizi zawadi ambazo zinatolewa na zimekuwa maarufu zaidi sana zinawalenga wachezaji wa Simba na Yanga. Kwa wachezaji wa timu nyingine ili apewe ni lazima aifunge timu, yani azifunge timu hizi mbili. Hatuoni sasa imefika wakati na kuwahamasisha hao wachezaji wa timu zingine na wenyewe angalau waone kwamba ni sehemu ya soka la Tanzania?
Labda tu watu hawajapata nafasi ya kuelewa vizuri. Ukifuatilia zawadi zangu,
Mm.
kuna kitu lazima kiwe kimewekwa, manake tunashindania jambo fulani.
Ndio. Okay.
Moja, kwa mfano, Yanga ilikuwa inashindana kutoka katika ukapa,
Mm. Ndio.
kutoka kwenye nyakati za kuteseka kwenda kwenye nyakati za kujitegemea, na ndio timu pekee iliyowahi kuipa zawadi kubwa kuliko timu zote Tanzania ni Yanga Sports Club, baada ya kuipa heka 7 zenye thamani ya milioni 700.
Mm. Ndio. Mm.
Zawadi ya pili ukiangalia ni timu ya Simba wakati wanapambana katika mchuano wa klabu za Afrika,
Mm. Klabu Bingwa Afrika, naam.
jambo lililopelekea nchi yetu ya Tanzania zikaingia timu 4, manake Simba yenyewe, Yanga, Azam pamoja na KMC.
Mm. KMC.
Hiyo unaweza ukaona ya kwamba Simba ilikuwa inapambania kitu cha kubadilisha hata historia ya mpira wetu wa Afrika, maanake na sisi kuweza kuingia.
Mm. Ndio. Mm.
Ukienda ya tatu ambayo ni timu ya juzi KMC, timu ilikuwa inashuka daraja, na timu hiyo kwa mujibu wa taratibu iko chini ya manispaa, maana mimi kama mkuu wa mkoa nina jukumu la kuhakikisha inapanda.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kitendo cha kuona timu yetu inataka kushuka daraja kama timu ya serikali, na penyewe lazima nitafute namna ya kuingiza, na ndio maana ukiangalia hata morali waliopewa ni katika mapambano ya kuwasihi waendelee ili wasishuke daraja.
Ndio.
Na ukifuatilia timu mechi zote walizocheza baada ya ile morali niliongea nao kabla ya Yanga, kwa sababu niliongea nao kabla ya Yanga, morali yao yote ilipanda, na hatimaye kila mechi waliokutana nayo walishinda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa ujumla, angalia TFF.
Mm. Mm.
TFF baada ya kumwona Rais Karia anafanya mapinduzi makubwa na amefika hatua ya kutambulika si tu katika mechi za bara Afrika, hata duniani pia rais wa FIFA anamtambua, na ndio maana na wenyewe nikawatafutia eneo zaidi ya heka 15 ili ni sehemu ya kujenga makao makuu, na sasa hivi wana design moja nzuri sana itakayojengwa makao makuu Kigamboni, jambo ambalo halijawahi kutegemewa.
Ndio. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Kwa kila zawadi unayoiona inatoka kwangu kwa kiwango fulani ni zawadi ya kuhamasisha kuvuka daraja moja kwenda jingine, au zawadi ya kuwafanya wafurahie matokeo waliyopata kuvuka kwenda kwenye hilo daraja.
Mm. Mm. Ndio.
Haya, sasa kwa mfano ndo inatokea leo hii umekaa hapo unasema natamani nitoe tena zawadi nyingine kwa mchezaji au timu. Vigezo gani ambavyo utavitazama sasa mtu akivifanya au timu ikivifanya, basi kweli utatoa pesa yako ulionayo mfukoni?
Viko vigezo viwili dadangu, na narudia tena, lazima kuwepo na benchmark.
Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho wanatakiwa kukivuka
Mm.
au kukifikia.
Mm.
Ndani yake watacheza kama timu, lakini kuna mmoja atafanya jambo la ziada ambao Watanzania wote wataona.
Mm. Ndio.
Unaweza kukumbuka timu mechi anacheza TP Mazembe na Simba Sports Club siku ile kule DRC Congo.
Ndio.
Pamoja kwamba tulifungwa, lakini uliona namna ambavyo Manula alitoka kama kinara.
Mm.
Uliona mechi ambayo alicheza hapa kwenye Taifa Stars, Kaseja alivyofanya mambo makubwa.
Ndio.
Manake kuna kitu cha tofauti lazima kifanyike.
Mm.
Hakuna kigezo kingine zaidi ya kuwa na jambo la tofauti ambalo hata wewe mwenyewe utatoka nasema yes, huyu ndo man of the match.
Mm. Mm.
Hii ndio timu leo imeonyesha kiwango.
Okay.
Lakini wakati huo kuna kitu tunachotaka kukifikia.
Mm. Mm. Na hii itakuwa itakuwa inalenga wachezaji wa Tanzania tu au utawatazama hata wale wa kimataifa ambao pia watakuwa wamekufurahisha kwa namna hiyo?
Sasa inategemea kwa sababu sisi pia tulitamani sana sisi wa Tanzania tuuze wachezaji wengi zaidi nje.
Mm. Mm. Ndio.
Na ndio maana mimi nakaa na kina Hamidu, naongea na kina Msuva, naongea na kina Samatta. Lengo la sisi tuuze wachezaji wetu wengi zaidi wa Kitanzania kwenda nje.
Ndio.
Kwa hiyo sina maana ya kwamba nina bias kutafuta kupendelea tu wa Tanzania, lakini pia tunatambua mpira ni kipaji.
Mm. Ndio.
Akija mtu mwingine akawa kwenye klabu ya kwetu akafanya jambo la tofauti, tutampa motisha kama sehemu ya kuonyesha kwamba vijana wetu pia nao wajitume waweze kufika katika hivyo viwango vya kimataifa. Lakini zaidi tunachotamani sisi kama Watanzania wapenda mpira wengi ni kuhakikisha kwamba angalau tunakuwa na wazawa wengi zaidi wanaochezea nje ya timu zetu za Tanzania, ili wazidi kuitangaza Tanzania kama wanafanya Samatta na kufanya mambo mengine.
Mm.
Na nikikumalizia tu, nimetoka Dodoma juzi kuhakikisha tunakamilisha taratibu na kuwakilisha bajeti yangu kwa kamati ya TAMISEMI, ikiwa pamoja na kujenga uwanja wa kisasa wa mpira wa timu yetu ya Kinondoni KMC.
Ndio. Mm. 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 Okay.
Kwa hiyo kama serikali unakuwa na sababu zote za kuhakikisha kwamba hii timu, na mimi na uhakika mechi hii ingeendelea, hii ligi ingeendelea, KMC ilikuwa haishuki daraja.
Mm. Mm. Okay. Haya, tukushukuru sana kwa hayo, naamini yamejitosheleza katika kuhitimisha ama kukamilisha mada yetu moto, mjadala wetu moto wa hii leo, nikiwa na wachambuzi wangu hapa Ally Kamwe pamoja na Jesse Mukami. Sidhani kama kuna la ziada la kuongezea hapo.
Labda utugie bakshishi yetu ya leo.
Basi. Sawa, mimi naitwa Fatma Abdalla Chikawe na tushukuru sana. Asante na endelea kufuatilia vipindi kadhaa ama marudio ya vipindi ambavyo vinaendelea hapa Azam Sports 2.